Mpaka sasa hivi tunaweza kuzalisha karibu tani 38,000. Kwa hiyo unaona bado kuna nafasi kubwa sana ya kuingia kwenye sekta hii ya uchumi ili iweze kuwanufaisha Watanzania, lakini iweze kunufaisha nchi yetu. Leo hii mapato tunayoyapata kwa mwaka kutokana na mauzo ya asali na bidhaa za asali ni karibu dola milioni 77 kwa mwaka. Lakini bado tuna uwezo wa kuingiza fedha nyingi zaidi na sekta hii ndogo ya asali ikawa kichocheo cha ukuaji wa uchumi wetu, lakini vile vile kuwaletea manufaa wa Tanzania. Wadau wote wanaojihusisha na sekta ndogo hii ya asali kwamba milango sasa imefunguliwa, waje wizarani, tuweke mikakati yetu, tuzungumze ili tuweze kulikamata sasa soko lile la Uchina, ambayo fursa hii sasa imefunguka baada ya serikali yetu kufanya mazungumzo na wenzetu wa China na kuona kwamba vikwazo vya biashara kati ya nchi hizi mbili vinaondoka ili tuweze kunufaika na sekta hii.
Juhudi za serikali, sisi private sector tuna complement. Serikali imewekeza katika wafugaji, imewekeza katika viwanda, imewekeza kwa kila jambo, lakini sisi ndio watu wenye masoko. Tuna uhakika kwamba soko la China pamoja kwamba ni kubwa, lakini tutalimudu kwa sababu kama bidhaa zetu zinakwenda nchi kubwa duniani, bado vile vile kwa China tutaweza. Lakini jambo la msingi ambalo labda tuliongelee sio kusema tunashangilia China tu, kwa sababu Tanzania tumeruhusiwa kupeleka mazao ya asali Marekani, AGOA, tumeruhusiwa kupeleka EU, na juzi juzi tumeruhusiwa kupeleka Uingereza, na sasa hivi tumepata soko la China. Kitu cha msingi hapa ni uzalishaji. Uzalishaji Tanzania si shida, shida ilikuwa ni soko, watu hawawezi kutambua soko.
As everybody knows, we have a consuming population of 1.4 billion. So every year we import honey from across the world over 32 million metric tons, mounting to about 60 billion US dollars.